Walimu wangu Sheikh Samat Sheikh Ali Said pamoja na Sheikh Mahdi Sitoko, ndugu zangu mashekhe wenzangu, kina mama, watoto, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hongera nyote kwa siku hii tukufu, siku ambayo kwamba tunakumbuka mazazi ya mmoja ambaye kwamba ni bora ya viumbe, Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. Hongera haswa zikimwendea al-Imam Sahib al-Asr wa Zaman. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Mwenyezi Mungu aharakishe kudhihiri kwa Imam Sahib al-Asr wa Zaman. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi Imam Sahib al-Asr wa Zaman. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi Imam Sahib al-Asr wa Zaman na muondolee kila aina ya balaa ambayo kwamba yaweza kumfika na kila machungu ambayo kwamba anapitia anapoona yale ambayo kwamba yanajiri katika ulimwengu. Nimepewa jukumu ya kuongea kuhusu Amir al-Mu'minin siku hii ya leo, na natetema hapa kwa sababu kuna Sheikh Ali hapa, mwalimu wangu, kuna Sheikh Mahdi pale, sio kawaida, na kuna mufti hapa, kuna shekhe mkubwa hapa Hassan Kariuki. Inakuwa kwamba wakati mwingine utavutwa kando useme bwana, ulisema nini? Ulikuwa unakusudia nini ukisema hivi? I hope kwamba haitafikia hapo inshallah taala. Mimi nitachukua jukumu tu kuongea kidogo kuhusiana na Imams na nikiangalia uadilifu wake, kwa sababu Al-Imam Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad, ni nafsi ya Mtume. Na Aisha alipoulizwa namna alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam maisha yake, napokewa kwamba alisema kwamba maisha yake ilikuwa ni Qur'ani. Na hivyo hivi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kwamba Imamu Ali yuko pamoja na Qur'ani na Qur'ani yuko pamoja na Ali. Kumaanisha ikiwa kwamba Mtume na Aisha yasema Mtume alikuwa ni Qur'ani, kumaanisha vile vile al-Imam Ali bin Abi Talib pia alikuwa ni Qur'an, alikuwa anaishi kama Qur'ani nzima. Na mufasirun wanasema nyingi za aya ambazo kwamba zimeshuka zikisema ya ayyuhalladhina amanu, nyingi zinamhusu Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. Mimi ningependa kuangazia uadilifu wa Ali bin Abi Talib kwa muda mchache ambao kwamba upo nasi. Kuna kisa ambacho kwamba Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib anaonyesha uadilifu pale ambapo kwamba watu wamemjia, vijana watatu wamemjia wana mirathi ya baba yao, kwamba baba yao alikuwa amewaachia will kwamba mimi nina ngamia, hizi ngamia ni 17, hizi ngamia 17 mtagawana nyinyi, lakini huyu mkubwa atapata nusu ya hili kundi, na mwingine atapata thuluthi yake 1/3, na mwingine atapata tusui yake 1/9. Na wakawa wameshindwa namna gani wanaweza kutekeleza huu wasia wa baba yao, ikabidi wampeleke kwa Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. Na Imam Ali akawaambia, je, mnaonaje ikiwa kwamba naweza kuongeza ngamia wangu mmoja Ili kwamba wawe ngamia 18. Na alipopiga hesabu kila mtu akawa ameridhika na uadilifu wa al-Imam Ali bin Abi Talib, kwa sababu huyu ambaye kwamba alikuwa ameambiwa atapata nusu nusu ya 18 akapata 9, na huyu ambaye kwamba alikuwa ameambiwa ni thuluthi akapata 6, na huyu ambaye kwamba alikuwa amepewa 1/9 akawa amepata ngapi sasa? 1/9 ya 18, kumaanisha ngamia wawili. Kisha akawa amebaki ule ngamia mmoja. Amir al-Mu'minin akachukua ngamia wake akasema, basi nyinyi mjisaidieni sasa. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Uadilifu wa al-Imam Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib ilikuwa ni kiasi ambayo kwamba ilimpelekea hata kuchukiwa. Twasikia vita vya Siffin, vita vya Jamal. Kama tukiangalia vita vya Jamal, sababu ambayo kwamba inakuwa ni mashuhur ni kwamba al-Imam Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib alikosa kuchukua hatua dhidi ya wale ambao kwamba walimuua Khalifa Uthman. Lakini hiyo ni face value yake, hiyo tu ni juujuu. Lakini kindani kina ambacho kwamba kiliwapelekea kina Talha na Zubair na Aisha kumpiga al-Imam Amir al-Mu'minin ni kwa sababu ya uadilifu wake. Alisema kila mtu atakuwa equal, kila mtu katika Baitul Mal kama ni 100, kila mtu apate 100. Lakini ilipofika hapo, kwa sababu hapo wakati mwingine tunaongea katika hivi ni historia, lakini pia hata ikikuja katika hadhara zetu hapa hapa katika hata msikiti huu au katika holi hii, utapata kwamba kuna watu wengine ikiwa kwamba itakuwa ni uadilifu, anasema kwa nini mimi ni shekhe bwana, simniangalie mimi shekhe, bwana unioni mimi naishi mahali fulani, wewe utanisawazisha pamoja na hako katoto hako ka madrasa tu Zainul Abidin. Al-Imam Ali hakuwa na hilo, kila mtu 100 ni 100, na hiyo ndio ilimpelekea watu kumchukia Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. Katika uchaji Mungu wa Amir al-Mu'minin, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atujalie hata sijui kiasi cha uchaji Mungu wa Amir al-Mu'minin kidogo tu, kwa sababu jana juzi tulikuwa kwenye msikiti ule Gachie, nilikuwa nasema kwamba wakati mwingine tulikuwa na vikundi kitambo kidogo, hatukuwa na hadhara kubwa hivi ya Mashia. Kitambo tulikuwa nakuja katika msikiti huu, Haji Yusuf Omer anajua kwamba hapa ungepata watu wanne na hao wengine wote ni masuni, tena wote tena watapewa pesa ndawaje, na hao ndio wangesoma kaswida hapa. Lakini saa hizi alhamdulillah rabbil alamin, tufanya mambo yetu. Lakini kulikuwa na kitu ambacho kwamba labda nataka kuwahuzieni na pia kujizatitia mimi kwamba tuwe na mapenzi kwa Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, tumpende na tuwe tujifakharishe kwake kwamba sisi tuna Amir al-Mu'minin. Kwa sababu ilikuwa ikifika wakati wa adhan unaambiwa bana, ikifika kwa amiri ashhadu anna aliyan waliyullah, usiseme bwana, hapa kuna masuni hapa. Na ikawa inaendelea hivyo, lakini kitu ambacho kwamba kilinimpelekea nikamsikia Sheikh wangu Sheikh Ali Said tukiwa nasoma madrasa, hiki kitu kila wakati nikikumbuka kwamba Umar bin Khattab alikuwa anasema kwamba sisi tulikuwa tunajua munafik kwa yeye kumchukia Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, na tulikuwa tunamjua mtu ambaye kwamba ni mu'min kwa mapenzi yake kwa Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. Huyu ni Umar. Sasa kama ni Umar asema hivyo, mimi Nina raha sana ninaposikia ashhadu anna aliyan waliyullah, na unasikia mtu anakireka, unajua bana, huyo ni mnafiki huyo. Kwangu mimi, sijui nyinyi, lakini kila yule ambayo kwamba anasikia hiyo ambayo kwamba si adhana, lakini anaposikia ashhadu anna aliyan waliyullah na anachukia, jua mnafiki yuko hapa. Kauli ya nani? Sio yangu. Nani? Umar bin Khattab. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni mizani kuanzia saa hizi na mbeleni ya kuweza kujua munafiki namna ambavyo kwamba wanavichukia Amiri al-Mu'minina anapotajwa. Sijui kama kuna muda, kama muda zaidi, kwa sababu kuna Sheikh Ali, ningependa kumsikiza sana Sheikh Ali. Al-Imam Ali bin Abi Talib, la mwisho, kuna hii aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja, ambayo kwamba pia mimi na wewe tunaweza kusoma ndani yake na tukiangalia kwa Amiri al-Mu'minin. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qawluhu al-haq, asema ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bil qist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Sadaqa Allahul aliyyul azim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Mimi naangalia katika historia na hii aya ambayo kwamba inasema kwamba la yajrimannakum shana'anu qaumi alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kisha unamwangalia Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, amekuja muuaji wake Muljim al-Mal'un, Abdurrahman bin Muljim amekuja mbele ya Amiri al-Mu'minin, wa jamaa anamwambia kwamba siwasema huyu ndio muuaji wako, muue. Wewe niambie, saa hizi katika dola ya kisasa wakitaka tu saa hizi wakihisi tu kwamba wewe unapanga kwenda kufanya mashambulizi fulani, wakihisi ama labda tu wakidhania, mara hiyo utauawa hata kabla hata hujajua, hata hujaanza kupanga mambo kama haya. Uwe ama uwe ni kweli ama ni rongo, watakuua kabla. Lakini Amiri al-Mu'minin anaona huyu ni muuaji wake, ndio huyu, mpaka anamwambia ni wewe ndio utaniua mimi. Sema la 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 la. Na bado la yajriman, hata kama na kuna hiyo hali ya uadui kati yake na huyu, bado Amiri al-Mu'minin anatoka kwa Baitul Mal anampatia hela Abdurrahman bin Muljim. Utapata wapi watu kama hawa? Yeye Amiri al-Mu'minin anasema huwa yuridu qatli wa uridu hayata. Mimi yeye anataka kuniua, lakini mimi nataka uhai wake. Mimi nataka yani aendelee kuishi. Hata na maadui bado anafanya justice Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. Kwa sababu wakati nimekuwa nimetengeneza baadhi ya vitu ambavyo kwamba nilikuwa nataka kusema zaidi, lakini kwa sababu ya wakati naona ni tayari ni saa 6:04. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huu uchache na mapungufu ambayo kwamba tunayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabalie, na Imam Sahib al-Asr wa zaman awe ni mwenye kufurahia kwamba sisi nasi pia tumesimamisha kikao cha Amiri al-Mu'minin babu yake, kwa sababu katika siku za kumkumbuka Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib ni siku ambazo kwamba dua inakuwa ni yenye kukubaliwa. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kidhia kila haja zetu. Kwa wale ambao kwamba ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Awe ni mwenye kuondolea magonjwa kwa wale ambao kwamba wana kila aina ya maradhi, labda maradhi ya kinafsia. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa baraka ya Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib aondolee maradhi haya ya moyo. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila kitu ambacho kwamba ataweza kukifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kukiridhia, ili kwamba tunapokwenda kwake, ewe Mwenyezi Mungu, tuomba kwamba awe radhi ya maradhia. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wal afwa minkum.